Tuingie katika masala fulani tumekuwa tumeacha. Masala ya kwanza, kurufaisha mikono. Sunna kurufaisha mikono. Je, ni kwenye rakaa ya kwanza tu ndo tukienda kwenye rukuu tuseme Allahu Akbar turufaishe, na tukitoka kwenye rukuu ni rakaa ya kwanza tu? Mimi nimesema ni rakaa ya kwanza tu, lakini nakumbuka Harun akhi akanambia la, walisomeshwa kinyume na hivyo, na Ibn Majah pia akasema hivyo hivyo. Nilipoona ni watu wawili ikawa na shaka sasa kwamba mimi nimekosea bana. Sasa kwa mimi nipiga punch. Kwa sababu usizani kama kila siku haki iko pamoja na mtu. Mwalimu tu au shehe mdarasishaji kila siku haki iko pamoja naye. Mwanafunzi haki haiko pamoja naye. Ibn Taymiyyah anakataa. Ibn Taymiyyah anasema i'lam, fahamu kwamba alhaq, haki haiwezekani ikatembea na mtu popote alipo. Popote uendapo haki iko pamoja na wewe. Haiwezekani wewe mtu akuwahi. Wewe ni mtume tu. Wewe ni mtume. Alhaqu la yaduru ma'a ash-shakhs wujudan wa adama. Haki haikuwa inatembea na mtu. Akiwepo ipo, kama hayupo haipo, kama sio yeye sio haki, huyo mtu hayupo. Lifahamu hilo, lizingatie wewe pamoja na shehe wako. Kuna watu wako na ushabiki na mashehe wao, wanafuruga mambo. Anaona kama haki iko pamoja na shehe wake tu, mwingine akitofautiana na shehe wake, ule mwingine kwenye khata, mpaka mtu mwingine anashindwa hata kumnabihi shehe, bana shehe nisikia anasema hivi bana, nasikia ni hivi shehe, usishindwe kumnabihi kwenye darasa, naweza nika punch, naweza nikatereza shehe, ninabihi. Kwa hiyo haki la yaduru maa shakhs wujudan wa adama, haki haitembei na mtu popote alipo, akiwepo ipo, hayupo haipo. Kwa hiyo sawa, likuwa wawili, nikafika naogopa kama mimi ndio nitakuwa nimekosea, nikasema basi tutarudia masala. Nimerudilia walillahi alhamd, nikakutana alhaqu kana ma'i walillahi alhamd, nikakutana haki iko pamoja nami. Ni rakaa zote, sio rakaa tu moja, rakaa zote unarufaisha mikono unapoenda kwenye rukuu na unapotoka kwenye rukuu. Huu ndio Sheikh Said Sabiq hapa kwenye Fiqh Sunna, kwenye kitabu Swala, kwenye Sunna ni Swala. Sunna ya kwanza kabisa anasema rafu yadaini, kwenye chapa ya Sheikh Al-Albani karatasi ya 104 juzuu ya kwanza, rafu yadaini, kurufaisha mikono. Akafanya anasema yustahabu an yarfa'a yadayhi fi arba'i halati, inapendeza mtu kurufaisha mikono yake kwenye hali nne. Inda takbirati al-ihram, pindi unapopiga takbira ile ya kuingia ndani ya swala. Qala Ibn al-Mundhir lam yakhtalif ahlu al-ilm fi annahu sallallahu alayhi wasallam kana yarfa yadayhi idha iftataha as-salah. Ya kurufaisha mikono ndani ya swala walipokea maswahaba 50. Ilikuwa an Rasuli sallallahu alayhi wasallam al-khulafa, au ittafaqa ala riwayatihi an Rasuli sallallahu alayhi wasallam al-khulafa al-arba'a thumma al-asharatu al-mashhuda lahum bil janna min ba'dahum min ashabihi ma'a tafarruqihim fil biladi ash-shasi'a ghayru hadhihi sunnah. Hasan ibn Hajar, hatujui sunna ambayo wamekubaliana ulama kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. La na'lamu sunnatan ittafaqa ala riwayatiha an Rasul sallallahu alayhi wasallam al-khulafa al-arba'a. Hatujui sunna ambayo wamekubaliana kutoka kuipokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam makhalifa wanne, kisha wale wa 10 walioshuhudiwa pepo, kisha wa baada yao, pamoja na kuwa wametofautiana kwenye vijiji tofauti, Kwa sunna, yani hii ni sunna ambayo imepokelewa na maswahaba wengi, haifai kukhalifiwa. Qala al-Bayhaqi huwa kama qala ustadhuna Abu Abdillah. Imam al-Bayhaqi akasema hivyo jinsi alivyosema ustadhi wetu, mwalimu wetu, ndivyo jinsi ilivyo. Kisha akafanya anasema sifa ya kurufaisha mikono tumeisema kwenye darasa lililoisha. Kisha akafanya anasema wakati wa kurufaisha mikono tumesema kwenye darasa lililoisha. Tuingie kwenye mahali shahidi, athaniyatu wathalitha, athaniyatu wathalitha. Sawa eh? Kurufaisha hali ya pili na ya tatu. Wayustahabu rafu lyadaini inda rukui warafi minhu, inapendeza unaporukuu na unapotoka kwenye rukuu. Waqad rawa 22 sahabiyya anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yafalu, na walipokea hii kurufaisha kwenye rukuu, unapoenda kwenye rukuu na unapotoka kwenye rukuu kurufaisha mikono. Walipokea maswahaba 22, yani mutawatir, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivyo. Sawa. Kisha Sheikh Said Sabiq akaendelea anasema, akachukua kwa Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari anasema wala yaf'al dhalika hina yasjud wala hina yarfa ra'sahu min as-sajdatayn, asifanye hivyo saa ya kusujudu na unaporufaisha mikono kwenye sijida mbili. Walimuslimin la yaf'aluhu hina yarfa ra'sahu min as-sujud walahu aidan wala yarfa'uhuma baina as-sajdatayn. Sasa penye hautarufaisha ni baina ya sijida mbili tu. Kisha akazungumza maneno marefu, kisha kaenda akasema arabia inda alqiyam ila rak'ati thalitha. Sasa pengine penye utarufaisha ni pale utaenda kwenye rakaa ya tatu. Unasema kwenye rakaa ya tatu, kama unasali rakaa swali kuna rakaa tatu, swali kuna rakaa mbili, umekaa kwenye tahiyatu ya kwanza ukasimama kwenye rakaa ya tatu, hapo utarufaisha ukiwa juu. Fa'an Nafi' an Ibn Umar annahu kana idha qama min rak'atayn rafa'a yadayhi wa rafa'a dhalik Ibn Umar ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anarufaisha mikono anaposimama, anarufaisha mikono anaposimama akaifikisha, anasema Ibn Umar anaposimama akaifikisha hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Nimeona hapa kwenye kitabu changu hapajakuwa tena wazi sana kuhusu hiyo rakaa ya pili, hizo rakaa zingine, lakini ishara ingaliki pale pale kwamba fasi penye hauinui mikono ni kwenye sijida. Kwenye sijida tu ndio hauinui mikono, sehemu zingine unainua, na rakaa ya tatu na ya nne. Maadamu masala hayajakuwa wazi, nitayarudilia tena, sema tu niashirie kwamba wako khilafu nyingine kuhusu kurufaisha mikono kwenye sijida. Kwenye Tamamul Minna, Sheikh Albani ameashiria kwamba na kwenye sijida mtu anaweza ukarufaisha mikono. Anasema aje hapa? Anasema قلت قد ثبت الرفع في التكبيرات الأخرى أيضا، أما الرفع عند الهوي إلى السجود والرفع منه ففيه أحاديث كثيرة. Kwa sababu tushasema unarufaisha mikono sehemu nne. Allahu akbar takbiratul ihram, Allahu akbar unaenda kwenye rukuu, Allahu akbar unatoka kwenye rukuu, lakini Allahu akbar unaenda kwenye sijida usirufaishe. Allahu akbar unatoka kwenye sijida ili ukae usirufaishe. Sawa? Imam Albani ana khalifa anasema kurufaisha mikono unapoenda kwenye sijida na unapotoka kwenye sijida ili ukae imethibiti na yenyewe. Anasema fafi ahadithu kathira, fafihi ahadithu kathira, an 10 min as-sahaba qad kharrajtuha fi ta'liqat al-jihad. Masahaba 10 walipokea hiyo. Minha an Malik bin al-Huwairith annahu ra'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam rafa'a yadayhi fi salati idha raka'a wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' wa idha sajada wa idha rafa'a ra'sahu min as-sujud hatta yuhadhi bihima furu'a udhunayhi. Malik bin al-Huwairith alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anarufaisha mikono yake ndani ya swala, anaporukuu na anapotoka kwenye rukuu na anaposujudu na anapotoa kichwa chake kwenye sujudu hivi. Akhrajahu an-Nasa'i wa Ahmad ibn Hazm bi sanadin sahih ala shart Muslim, wa akhrajahu Abu Awana fi sahih kama fi al-Fath al-Hafiz qala wa huwa asah ma waqaftu alayhi min al-ahadith fi ar-raf' fi as-sujud. Na hadithi sahihi katika hadithi zote nishaziona kuhusu kurufaisha mikono kwenye sijida. Wa amma ar-raf'u min at-takbirat al-ukhra fa fihi 'iddatu ahadith anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yarfa yadayhi 'inda kulli takbira. Na takbira zingine zote zipo dalili zinaonyesha kurufaisha katika hilo. Kwa hiyo hapa tunakuwa na masala mawili yazingatiwe. Masala ambayo jumhur imekubali, yani wengi katika ulama wanasupport kurufaisha mikono kwenye sehemu nne, kwenye hali nne, kwenye takbira ya kwanza na kwenye rukuu, unaenda kwenye rukuu na kutoka kwenye rukuu na kwenye kutoka kwenye rakaa ya pili unapanda, na pia hii ya kurukuu kwenye rukuu na kutoka kwenye rukuu inathibiti kwenye hali zote, kwenye rakaa zote. Hili ndio sijaleta dalili waziwazi kwenye jamhuri, lakini nishaleta dalili ya kuashiria. Masala ya pili ni masala ambayo baadhi ya ulama wamekhalifu jumhur kwamba unarufaisha mikono kwenye kila takbira, kila takbira inajuzu kurufaisha mikono. Sheikh Al-Albani anasema kwenye Tamamul Minna kwenye karatasi ya 172 takriban, wala taarud baina hadhihi alahadith wa baina hadith ibn Umar almutaqaddim fi alkitab lafz wala yarfa'uhuma baina as-sajdatayn. Lakini pako hadithi ya Ibn Umar inasema usirufaishi mikono baina sijda mbili, li'annahu nafin wa hadhihi muthbita والمثبت مقدم على النافي كما تقرر في علم الأصول. Kwa sababu hadithi ya Ibn Umar imekataza kurufaisha kwenye sijda, na hizi zimethibitisha, na mwenye kuthibitisha anatangulia mwenye kukataa kwenye elimu ya usul fiqh. Waqad thabata ar-raf'u baina as-sajdatayn an jama'a min as-salaf minhum Anas radhiyallahu anhu bal minhum Ibn Umar nafsuhu, na imethibiti kwa masalaf baadhi yao na sio mmoja kurufaisha mikono baina ya sijida mbili, miongoni mwao yuko Ibn Umar. Faqad rawa Ibn Hazm min tariq Nafi' anhu annahu kana yarfa yadayhi idha sajada wa baina rak'atayn wa isnaduhu qawi. Wa rawahu al-Bukhari fi juz'i raf'i al-yadayn min tariq Abdullah min tariq Salim bin Abdullah anna abahu kana idha rafa'a ra'sahu min as-sujud wa idha arada an yaquma rafa'a yadayhi. Sawa, kurufaisha mikono kwenye sijida inakubalika. وسنده صحيح على شرط البخاري في صحيح. وعمل بهذه السنة الإمام أحمد بن حنبل كما رواه الأثرم وروي عن الإمام الشافعي القول به وهو مذهب ابن حزم فرج المحلى. Na hii sunna Imam Ahmad alikuwa anaifanya kurufaisha mikono kwenye sijda mbili, na imepokelewa kwa Imam Shafi'i amesema, na ndio madhehebu ya Ibn Hazm. Tazama kwenye Muhalla. Kisha kaendelea asema وقد جاء في حديث مالك بن الحارث كبر ثم رفع يديه رواه مسلم، وهذا يفيد تقديم التكبير على رفع اليدين. Na dalili ya kuonyesha kwamba inajuzu takbira itangulie kurufaisha mikono ni katika matamshi kabara thumma rafa'a yadayhi, alipiga takbira kisha akarufaisha mikono yake. Allahu akbar, kisha akarufaisha mikono yake. ولكن الحافظ قال لم أرى من قال بتقديم التكبير على الرفع. على أساس sijawahi kuona mtu alisema hivyo. Hizo ni sifa tumezichukua kwenye darasa lililoisha, sifa tatu za kurufaisha mikono. Ima urufaishe kabla takbira, au urufaishe baada ya takbira, au urufaishe sambamba na takbira. Mbili zilizotangulia zishathibiti, lakini Hii moja ya kukabir kisha mikono ndio inakuja mwisho Allahu akbar. Imam al-Hafidh Ibn Hajar hadithi sahihi, lakini sijaona mtu aliyetangulia kusema hili neno. Qultu bala huwa qawl fi madhhab al-Hanafiyya wa ba'da sihhati al-hadith fala udhra li ahad fi at-tawaqquf an al-amal bihi. Anasema ni kauli ya baadhi ya Hanafia, lakini hadithi cha sahihi, hakuna tena kutizama nani amesema na nani amekataa. Kisha anasema falhaqu al-amalu bihadhihi al-hay'ati ath-thalatha taratan bihadhihi wa taratan bihadhihi wa taratan bihadhihi li'annahu atama fi itba'ihi alayhi salam. Kwa hiyo hizi shakli zote ni vizuri mtu anafanya hii, siku nyingine anafanya hii, siku nyingine anafanya hii, kwa sababu yote yamethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapo tutosheke na leo. Yale masala ya kuhusu kurufaisha mikono huko kwenye huko chini ili upande kwenye rakaa ya tatu tuyachukue inshallah darasa lingine. Tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni. Harun, wewe ndio sahibu darasa, tukuanzie wewe. Kuna swali? Naam. Naam. Ala, sikunisajili. Anasema kuna kitu kingine tulikuwa tumeahidi, sio masala matatu, sio masala mawili. Masala yalikuwa ni matatu. Masala ya kuhusu kurufaisha mikono kwenye rakaa zote, unapoenda kwenye rukuu, unapotoka kwenye rukuu. Hili tumeliikalia vizuri kwamba kwa dalili kwamba linafanywa kwenye rakaa zote, ingawa bado najihisi kama sijashibisha masala kuleta kauli kwa waziwazi, lakini isharati zote zinaonyesha kwamba unarufaisha. Haya masala tumeyatibu leo, huenda tukahabarisha tena zaidi. Na masala ya kurufaisha mikono bado ngaliki chini unapotaka kupanda kwenye rakaa ya tatu, na Yesu sema tutayachukua wakati mwingine darasa litakalokuja. Panabaki masala ya kuhusu kutingisha kidole, kumbe na hatu tumeahidi nikayasahau, basi na yenyewe kwenye darasa lingine yatakuja kwa urefu inshallah. Naam, tunaenda kwenye Zoom.
Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum.
Ustazi wetu hapa Abazizi labda na la kuongeza inshallah, tukaribisha.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, kaka Aziz, karibu. Siku nyingi bwana.
Asante. Samahani kidogo, labda nimeingia nimechelewa, naulizia kwenye sehemu ya nukta ambayo ulikuwa unazungumzia kwamba ikhtalafta maa zumalai, ilikuwa ni nukta inasemaje?
Ilikuwa ni nukta ya kuhusu je, kurufaisha mikono ni kwenye takbir, ni kwenye ile rakaa ya kurufaisha mikono unapoenda kwenye rukuu na unapotoka kwenye rukuu ni kwenye rakaa ya kwanza tu au unaweza kufanya kwenye rakaa zote?
Wama qaulukum fi dhalik? Naam,
Wenzangu wakasema kwamba ni rakaa ya kwanza tu, lakini mimi kauli yangu nikasema ni rakaa zote.
basi sawa na yale ambayo na mimi nishasoma, niko pamoja na kauli yako.
Kwa sababu ahsante, barakallahu fik. Sema kama unaweza kupiga jicho haraka haraka Aziz.
ukapata qaul ina nas, kwa sababu niko nazungumza, unaweza ukapata fursa ya kupiga jicho haraka haraka, ukapata qaul ina nas kwamba na rakaa zote, kwa sababu ishara zote za vitabu zinaonyesha kama ni rakaa zote, ishara, kwa sababu kana kwamba ulama hawakuhitaji kuweka waziwazi kama rakaa zote, sababu ni jambo linaeleweka. Mfano kama hapa tumsikia Said Sabiq, tumsikia anasema eti yustahabu an yurfa yadayhi fi arba'i halat, inapendeza kwenye hali nne kurufisha mikono. Akasema kwenye takbiratul ihram, akasema na kwenye kwenda kwenye rukuu na kutoka kwenye rukuu, akanyamaza zake. Moja kwa moja mtu akisikia kwenda rukuu na kutoka kwenye rukuu, moja kwa moja mtu anasikia kwamba ni rakaa zote. Ingekuwa rakaa ya kwanza ingezungumzwa. Wa yustahabu rafu yadayn inda rukuu wa rafu minhu, ndio anasema inapendeza pia kurufisha mikono unapoenda kwenye rukuu na unapotoka. Hakusema fi kulli rakaat, kwa sababu naona inaeleweka. Na mimi kwa kama watoto wanaelewa hivyo, lakini ndugu zangu wa minabi wakasema hapana, sio watoto wanaelewa, sisi tumefundishwa kinyume na hivyo, sisi tumefundishwa kinyume na hivyo. Mtu mmoja ndo akaniambia kwenye darasa, nikadhani kwamba labda atakuwa ni sahau, lakini wa pili tena akasema si ili neno lipo, ndio nikasema nitalifanyia utafiti. Katika kufanya utafiti haraka haraka, nimeona ulama wote au wengi hawangoji kufasil tafsilan, bali wanasema tu ni kurufaisha kwenye rukuu na kwenda kwenye rukuu na kutoka kwenye rukuu bila kusema rakaa zote, sababu jambo linaeleweka. Hata Sheikh Albani hivyo hivyo, na yeye kwenye sifa aslu sifatu sala hakungoja kufanya tafsiri, alikuwa anasema tu kwenye kuingia kwenye rukuu na kutoka kwenye rukuu. Sasa labda anaweza kaja mtu akasema dalili haijaeleweka, nataka maneno kwa waziwazi. Mtu anaweza kaja mtu akasema hivyo, lakini nadhania nawadhania kheri ndugu zangu hapa kama tayari watakuwa wameshafahamu.
Naam Sheikhana, Allah kubariki. Fi'lan tukitizama dhahiri ya hadithi ndivyo inavyoonyesha, na hakikatan kuna baadhi ya maustazi wengi wanafahamu hivyo kwenye hadithi hiyo, lakini kama kisi unavyosema vitabu vinavyozungumzia vinazungumzia kwamba ni katika rukuu zote, kwa sababu hata siyaki ya hadithi yenyewe peke aliposema kwamba Ibn Umar alipokana idha dakhala fi salati kabbara wa rafa'a yadayhi, hii inaonyesha kwamba vile ni mwanzo idha dakhala. Lao ingilikuwa hii takbira haihusikani tu na takbiratul ihram, hii rafu ya kwanza, hapakuwa haja ya kuanza kuzungumzia tu dakhala, ilikuwa ni mubasharatan kusema kwamba yarfa'u yadayhi idha kabbara, kuonyesha kwamba vile ni kila takbira ile ya kuanzia rakaa. Lakini dhahiri ya hadithi inaonyesha wazi kwamba vile hii rafu ya kwanza ni kwenye takbiratul ihram. Ama hii ya pili, wa idha raka'a rafa'a yadayhi, idha raka'a rafa'a yadayhi wa rukuu, inapatikana kwenye rakaa zote, inapatikana kwenye rakaa zote. Kumbe ilikuwa inastahiki atakayekuja kutuambia kwamba si kwenye rakaa zote atubainishie wazi kwa dalili. Hivyo ndivyo ninavyofahamu.
Naam, kweli hiyo ndo asli inavyodhihirika, hiyo ndo asli. Ngoja tuone hapa, anasema hapa Sheikh Said Sabiq عن ابن عمر كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة رفع يديه حتى يكون حذو منكبيه. حتى ngoja tuone hapa أنه رفع أنه روى كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه. Alikuwa akiingia kwenye swala yake anapiga takbira, anarufisha mikono yake. الثالثة الثاني والثالث يستحب رفع اليدين عند القرآن. Ndio hii. Naam. Kana nabii idha qama ila salat rafa'a yadayhi hatta yakuna hadhma mankibayhi fa idha arada an yarka' rafa'ahuma mithla dhalik.
Wa idha rafa'a ra'sahu min rukuu rafa'ahuma kadhalika. Naam, sahih. Naam, dalili hiyo iko dhahiri, iko wazi sana. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda kwenye rukuu anarufaisha mikono yake, na akitoka kwenye rukuu anarufaisha mikono yake. Ingelikuwa kwamba ni ile rakaa ya kwanza pangekuwa nasu, kwa sababu rukuu sio rakaa ya kwanza tu, rukuu ni zote. Kweli iko wazi, iko wazi. Sasa mtu atakuja kukataa rukuu zingine ndio anaomba dalili inshallah. Tumebakiza masala fulani, tutayafanyia utafiti inshallah kwa darasa lingine, lakini kama basi kuna kitu tunaweza kukileta tukazidi kuyaikalia siku nyingine. Kurufaisha mikono kwenye rakaa ya kusimama, rakaa ya tatu natoka kwenye tahiyatu. Dalili inaonyesha kwamba idha qama, alikuwa anarufaisha mikono akishafika juu, lakini kuna watu nishawaona na baadhi ya watu wamenabihi hapa kwenye darasa lililoisha kwamba kuna watu wanarufaishaga pale pale wangaliki chini, pale pale wangaliki chini. Kuna masala tumechukua kwa Sheikh Al-Albani yasemayo, tuyarudilie tena, tulikuwa tumeashiria, tuyarudilie. Yanasema wakana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbir, alikuwa anarufaisha mikono yake sometimes pamoja na takbir, maanake anapanda Allahu akbar anarufaisha, maanake inaonekana kama anapopanda anarufaisha, na kwenye takbira zingine. Wa taratan qablahu, na sometimes kabla yake. Hii ndio anaweza kachukua ishara watu, sikupata kesi ya kuisoma, nimekosa wakati. Wa taratan qablahu, yani anarufaisha mikono kabla ya takbira. Mtu anaweza kuchukua dalili hapa sasa ya kurufaisha mikono bado angali chini. Wa taratan ba'dahu, na baada ameshapanda, yani ameshatoa takbira zote, takbira zote zenye zimethibiti, anarufaisha mikono. Sasa sikupata wakati wa kutafuta kama kuna ambaye amenas kwamba waziwazi mtu anaweza kurufaisha mikono yake bado angaliki chini. Kama utakuwa ama masala ushayapitia unaweza kutupa inshallah.
Shekhe, mimi ninavyofahamu sawa na kupitia kwenye kitabu cha Sifatu Swala cha Sheikh Al-Albani kwamba takbira huwa na sawa na durusu za baadhi ya mashekhe zetu Allah wahifadhi, kwamba takbira yoyote inapatikana baada ya mtu kuanza kitendo, sio wakati mtu angaliki kwenye kitendo fulani. Yaani mathalan, ninachotaka kukusudia, mtu amesimama katika kisimamo chake anataka kwenda kwenye rukuu, ile takbira je, ataianza pale pale bado angaliki anasimama ndo aseme Allahu Akbar, au afika pale kwenye rukuu ndo afika anasema Allahu Akbar, au wakati anaanza harakati ya kuinama ndo anaisema na aimalize kabla hajafika kwenye kitendo kingine, hajafika mahala pengine. Yale nayofahamu ni kwamba mtu anaanza takbira pindi anapoanza harakati ya kutoka kwenye kisimamo fulani au kwenye position fulani anakwenda kwenye position nyingine. Na tunapotizama hadithi yetu jinsi ilivyo hapa alipotuambia wa idha qama min arrak'atayn, wa idha qama min arrak'atayn, hii haijatuonesha kwamba eti angaliki pale pale ameikaa ndo analeta takbira. La, idha qama, wakati anapoanza kusimama ndo inakuja takbira, na wala haijatuonesha kwamba eti akishasimama sawa sawa ndo anafika analeta takbiratul ihram. Hivyo ndivyo nilivyofahamu. Bi maana hii subhanallah, ndipo analeta, anainua mikono. Kwa hiyo mikono inainuliwa ameshatoka pale kwenye kikao na kabla hajafika kwenye pozisio ya kusimama sawa sawa. Hivyo ndivyo ninavyofahamu.
Lakini Aba Azizi, wewe hizi sifa tatu unaweza ukazifasiri aje?
Sifa tatu zipi?
Sifa ya kwanza,
Na ninachokusudia hizi harakati siko kwenye takbiratul ihram. Takbiratul ihram iko na sifa tatu zilizothibiti.
naam,
Pako ile ya kuanza kuinua mikono kabla ya takbira, pako ya kuinua mikono pamoja na takbira, pako ya kuanza takbira kisha unainua mikono.
Naam.
Lakini falmuhimu, acha nitizame kwenye sharhu ya sifatu sala ya Sheikh Bazmul, kisha nitafika na kwambia inshallah.
Barakallahu fik. Naam. Inshallah, jazakallahu khair Abu Aziz kwa mudakhala huyu. Masala tutayatibu tena haya masala, tunabakiza masala mawili tutayatibu kwenye darasa litakalokuja hayo ya kuhusu kurufaisha mikono ungaliki chini unapoenda kwenye rakaa ya tatu na kuhusu kutingisha kidole. Sawa, tuache wengine waulize maswali.